Shikamoo, mimi ni Profesa Dr. R. A. Pandiraj, MS, FRCS, FATS, mshauri mkuu wa upasuaji hospitali za Apollo. Sasa nitazungumza nanyi kwa kifupi kuhusu bawasiri. Kwa lugha ya kawaida inaitwa Piles. Tazama, kila mmoja wetu binadamu anaweza kupata bawasiri kwa sababu sisi sote tunatembea kwa miguu miwili. Tunasimama kinyume na mvutano wa ardhi. Lakini wanyama kama tembo, farasi, ng'ombe hawapati bawasiri kwa sababu wao wapo sambamba na mvutano wa ardhi. Na pia jambo lingine linalosababisha bawasiri ni kukosa choo, constipation. Kwa hiyo unapoongeza shinikizo wakati wa kujisaidia, mishipa ya damu mwishoni mwa haja kubwa ambayo ina hisia nyingi na inaweza kutambua kama unapita gesi au kinyesi, hujaa damu na kuvimba na kusababisha bawasiri. Tuna daraja tofauti, daraja la kwanza, 2, 3, 4. Yule haonekani ndani. 2, mgonjwa anasema anatoka, anatoka nje. 3, inatoka. Mgonjwa lazima aingie ndani kwa shida. Wakati huo wagonjwa wawili na watatu pekee huja kwetu. Kabla ya hapo wao ni wajinga. Hivyo malalamiko makuu ya bawasiri yatakuwa ni kutokwa na damu, kupitisha uvimbe, yaani nyama nje ya haja kubwa, au wakati mwingine watakuja na maumivu pia, kwa sababu hiyo ni tatizo la mwisho la bawasiri ambapo bawasiri hupasuka na kuleta hematoma. Inaitwa hematoma ya perianal au bawasiri hutoka na kunasiana. Inaitwa bawasiri iliyoganda damu. Hivyo hizi ndizo dharura wanazokuja nazo. Hivyo ni bora kuzishughulikia mapema katika hatua za mwanzo. Dawa za hatua za awali na kubadilisha tabia zao za choo zitasaidia. Wakishavuka hatua ya pili hadi ya tatu na ya nne, inahitaji ushauri wa daktari wa upasuaji. Tuna chaguzi mbalimbali za matibabu. Tutajaribu njia za kawaida kwanza. Ikishindikana, tutamshauri mgonjwa afanyiwe upasuaji. Angalia, upasuaji wowote, iwe wa kisasa au wa zamani, tabia za choo za mgonjwa lazima zibadilike. Kama wana choo kigumu, hata wakifanyiwa upasuaji au chochote haitafanikiwa. Kwa hivyo, jambo kuu ni kumfundisha mgonjwa jinsi ya kudhibiti matumbo yake. Kwa hivyo nitatoa utangulizi mfupi wa upasuaji wa hivi karibuni. Moja ni upasuaji wa wazi ambapo tunafanya Milligan Morgan, hiyo inaitwa sisi kukata na suture yake. Pili, tunapaswa kusonga mbele. Ikiwa mgonjwa hataki upasuaji, tunaenda kwa kihafidhina katika hali isiyovamizi au bila ganzi, tunafanya baadhi ya taratibu kama mgonjwa wa OP. Inaweza kuwa ni kuweka bendi au kutumia mionzi ya infrared kwenye bawasiri, au mimi hufanya sclerotherapy mara nyingi, kuweka dawa ya sclerosant kwenye bawasiri ambayo itakuwa ni hatua ya muda mfupi. Sio suluhisho la kudumu. Lakini kama mgonjwa ana damu, maumivu au uvimbe unatoka nje, haya yote yatadhibitiwa na njia hizi. Njia ya kudumu ni upasuaji. Upasuaji wa kisasa ni kutumia stapler, unaitwa stapler hemorrhoidectomy ambao tunaufanya pale. Jambo lingine ni kutumia HALS ambayo ni mfumo wa kufunga mishipa ya damu ya bawasiri. Tunatambua mshipa kwa kutumia Doppler na kuufunga kwa kushona ili mshipa unaolisha bawasiri ushikwe mahali pale. Sasa ya kisasa zaidi ni kufanya laser hemorrhoidopexy ambayo inasaidia sana. Kwa hiyo mgonjwa, angalia hizi mbili za mwisho ambazo ni stapler, HALS na pia laser yetu. Faida ya hizi ni kwamba mgonjwa anapona mapema na hatakuwa na maumivu makali baada ya upasuaji. Moja ya mambo makuu ambayo wagonjwa wanaogopa kuhusu upasuaji wa bawasiri ni kwamba baada ya upasuaji wanapata maumivu kwa angalau wiki mbili kwa sababu ya eneo lililo wazi. Isipokuwa eneo hilo lililo wazi lipone, maumivu hupungua taratibu. Lakini hizi njia za kisasa zote hupunguza maumivu, hivyo wagonjwa wanakuwa na faraja. Kwa hivyo hii ndiyo ya hivi punde. Kwa hiyo ikiwa unaweka matumbo yako mara kwa mara na kula nyuzi nyingi za juu na kuepuka kuvimbiwa, unaweza kuepuka Piles. Asante.